Vipi?
Bana, kama kawaida.
Bwana, uzalendo umeendelea. Jana biashara wamesapoti, lakini pia Azam mmekuja kusapoti. Nyinyi kama Watanzania, kwa haya matokeo ambayo umeyapokea, Azam anatoa sare nyumbani, mmeyapokeaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana mwezi huu kama Mwenyezi Mungu ametukumbuka Watanzania hasa kwenye mpira. Ukizingatia kwamba unaona timu za taifa zimefanya vizuri ndani ya mwezi huu, lakini vile vile timu zinazoshiriki kwenye ngazi ya michuano ya kimataifa tunaona biashara wanafanya vizuri. Azam wamepata suluhu pia sio mbaya, ni sehemu ya matokeo, akijipanga vizuri naamini kule wanaweza kwenda kufanyaje? Wanaweza kwenda. Mimi niseme kitu kimoja, sisi kama mashabiki na wadau wa soka tumeamua tuje tusapoti hizi timu kwa sababu unajua hizi timu zimeshajiwekeza sana kwenye miundombinu ya mpira. Wanakosa ile support tu ya mashabiki. Mashabiki wenyewe ni wakina nani? Ni sisi. Na siku zote shabiki ana support kile kitu ambacho anafanyaje? Anakipenda. Kwa hiyo wenzetu wanafanya vizuri, lazima tuje uwanjani tuwape nguvu. Wanapotuona sisi na wao wanasema kweli wenzetu wako pamoja na sisi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja leo kwa support Azam FC, pamoja kwamba matokeo hayajawa mazuri sana, lakini tuwaambie tu kwamba waendelee kupambana, mwisho wa siku watakuja kutimiza kile ambacho wamekikusudia.
Mashabiki wa Azam kwa upande wao wanatukana viongozi, wanatukana wachezaji, hamna timu. Nyinyi kama ambao mmekuja kutoka timu zingine, mmekuja kwa changamsha leo na kwa support, unawaambia nini ambao wanatukana wachezaji pamoja na timu, wanaona kama hawana timu?
Unajua ushabiki una level, sawa eh? Sisi tumeshavuka level ya kulaumu laumu, tumeshavuka level ya kutukana, tumeshavuka hizo level zote. Sisi kwa kweli hatuoni kama ni sehemu ya busara. Unajua kama unajenga nyumba yako hampaswi kugombea fito, umeelewa eh? Wachezaji wameingia uwanjani, wanalipwa mishahara, wameenda kupambana, wameonesha kile kitu ambacho wanacho, si ndio? Mwisho wa siku hawajapata matokeo. Sisi tumeshapita vipindi vingi sana vya kutafuta matokeo, lakini ukuona kufikia stage kama ambao wamefikia wenzetu. Kwa mimi niwaombe tu wajaribu kuwa wavumilivu. Huu ni mpira, umenielewa eh? Kwamba hapa Azam haikucheza peke yake, imecheza na timu nzuri, si wenyewe tulicheza nao walitufunga Mwanza. Kwa hiyo ni timu nzuri, wakati wao wana demand matokeo, wajaribu pia kuangalia na ubora wa timu ambayo Azam wamecheza nayo. Kwa hiyo wasiangalie kwamba Azam inastahili kupata matokeo kwa ulazima pasipo kujua na ubora wa timu nyingine. Hizi ni timu zimekutana uwanjani, wanaume wamekutana, wamecheza, wamepimana nguvu. Hakuna mtu mwisho wa siku aliyefungwa. Kwa hiyo wawe wavumilivu, wasio wepesi kulaumu, kwa sababu mwisho wa siku hata ukilaumu haiwezi kubadilisha matokeo. Sio kama umeelewa? Mimi ni ushauri wangu ni huo. Wanaona kuna vilabu vingi tu, mtu kama kuna mashabiki wa Arsenal hawajachukua vikombe sio na muda gani, lakini bado wanasupport timu yao. Tuna mashabiki wa aina nyingi tu, unaona, kuna Ruvu Shooting, si kuna Lipuli nani, wote hawajawahi kubeba vikombe kwa muda mrefu, lakini bado kuna watu wanasupport timu zao. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wavumilivu, unapotaka mafanikio hayaji kwa haraka. Huu uwekezaji ambao Bakhresa ameuweka leo, si ndio? Matokeo yake atakuja kuyaona baadaye, atavuna kitu kizuri baadaye. Sasa hizi wapo kwenye process ya kujenga timu yao, umeelewa? Wachezaji wangapi hapa wameingia wapya? Kuna ingizo la wachezaji wengi tu wapya, ndio wanaingia, wanapambana, wanacheza, wanaonekana, si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tupunguze sana sisi mashabiki kulaumu, kwa sababu hakuna mchezaji anayetoka nyumbani anayesema kwamba mimi naenda labda nicheze chini ya kiwango. Hii ni kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku wao wanacheza kulingana na kile ambacho wameelekezwa na mwalimu. Kwa hiyo wapunguze jazba, wajipange, waipe support timu yao. Mechi ijayo bado wana mechi, si ndio? Bado wana muda wa kujiuliza, wanaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mimi mtazamo wangu ni huo.
Okay, kwenye uzalendo hapo bwana Jimmy, jana mmesapoti biashara, leo Azam. Mnyama yuko ugenini, anarudi anamalizia mechi yake hapa. Vipi, support inaendelea au uzalendo unachagua timu?
Hayo sasa maswali hayo ni kama unaleta istizai. Unaijua istizai? Hiyo ni kama istizai bwana. Mimi bwana nisema hapa kwamba sisi ni mashabiki, tuna support kitu ambacho tunakipenda. Umeelewa? Kwa hiyo tumesupport biashara, tumesupport Azam, tumeisupport Yanga. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tumekitoa. Mashabiki wako wengi wanaweza kusupport na vilabu vingine, si ndio? Sio lazima kwamba sisi tusupport kila timu, na sisi pia tuna shughuli nyingine pia za kufanya. Umeelewa? Kwa hiyo unakumbuka kuna kipindi fulani tuliwaambia ndugu zetu kwamba hebu tujitahidi sawa bwana, kwenye michuano ya kimataifa tuwe tunasapotiana. Walikataa. Unakumbuka sisi tunaenda Nigeria, wao walikataa. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wao walikataa, bwana Frank, wao wamekataa, sisi tunafanyaje?
Na sisi tunajiachia kwa sababu sio lazima. Ushabiki ni neno, ushabiki unashabikia. Naweza nikashabikia jiwe, huwezi kunipiga.
Nikashabikia ng'ombe huwezi kunipiga. Kwa hiyo nisemee kwamba kuwakilisha vizuri biashara leo Azam kaiwakilisha vizuri Tanzania, japokuwa matokeo hajayapata. Mimi nasema mimi kwangu imetosha.
Okay, tukitoka kwenye uzalendo sasa, Yanga mnasafiri kwenda Songea, uwanja ambao kwa muda mrefu mlikuwa mpati matokeo mazuri hasa Majimaji wakati nashiriki ligi. Msimu huu nyinyi kama mashabiki ambao mnasupport timu kila inapokuwa, mmejipangaje kuhakikisha timu yenu inapata matokeo?
Kwanza ni hilo la matokeo nilitoe nisemee kwa Yanga hii ya sasa hivi uwanja wowote ule sisi tunapata matokeo kwa sababu kwanza tumesajili vizuri, midfielder wa katikati ni wazuri, forward ni wazuri. Ndio maana uliona tarehe 25 mnyama alikufa. Kwa hiyo sishangai, yani aliyehamishia mechi Songea yeye kakimbiza kifo, kifo kiko pale pale, huwezi kukwepa kifo. Wa kukopesha kifo ni Mwenyezi Mungu tu, lakini niwaambie tu mashabiki tuende kuisupport timu yetu, basi matokeo yatakuwepo tu.
Kuna ile wanasema Yanga imerudi ile ya kushinda goli moja moja, na kwenye mechi ambazo zimepita ameshinda goli moja moja. Vipi wana Yanga, mapokeo yenu kwa namna timu ambavyo inacheza, kuna dalili zozote ambazo pengine tukashuhudia idadi ya mabao mengi?
Magoli mengi huwa yapo na huwa ni combination tu ya wachezaji na benchi la ufundi, lakini nizungumzie tu swala la goli moja moja. Uchungu wa goli moja moja tuwaulize Simba kwa sababu wao tuliwafunga goli moja, au tuwaulize Benini nao walikufa goli moja kwa timu ya taifa. Kwa hiyo goli moja kuwa lina umuhimu wake kwa baadhi ya mechi ikiwa ngumu, sawa. Ukianzia huwezi kupata mbili kabla hujaanzia moja, sawa. Kwa hiyo sisi tumetafuta moja, tunatafuta mbili, tutafute mbili, tutafute tatu, mwisho wa siku zitafika 8. Mwisho wa siku tuendelee tu kuwepo, omba uhai, Yanga itakuja kumfunga mtu goli 12 uwanja wa Taifa kwa hesabu zangu ninavyoziona.
Msimu huu Yanga hii goli 12.
12 uwanja wa Taifa, uwanja wowote goli 12.
12 tunahifadhi sisi maneno haya.
Wewe hifadhi maneno haya.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana sana.